Watu wengi wananifahamu kwa jina la Malkiza.
Mm.
Na miaka 19, ni msanii, nimeanza kuigiza ni rasmi mwaka huu.
Mm.
Sifanya movie moja na Gabo na nyingine zinafuata.
Mm.
Pia nakaribia kufanya movie na Mkude Simba. What else?
Kila kitu yani kwenye music.
Yeah, pia kwenye music niko na jamaa wangu hapa na msanii wangu na manage kwa swala zima la music.
Mm. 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 Anaitwa nani?
Anaitwa Vale.
Ah, Vale.
Yeah.
Vale Bonde.
Vale Wale.
Mm.
Yeah.
Wale
Labda
Niko naye.
nishalisikia.
alikuwa JY. Wewe kwenye mitandao ya kijamii inaonekana wewe tuseme ni superstar wa kule, kwa sababu hata sisi kukutafuta kwa sababu tulikuona kule. Ni kitu gani kinachokutambulisha kule labda?
Kusema kweli ni kuhusu homosexuality gender yangu mimi mwenyewe binafsi. Yeah. Ndio ambacho watu wengi walikuwa wamekazania kwenye Instagram.
Sasa niliona wewe umefunguka kule Instagram kwamba wewe ni nashindwa kuelewa lesbian. Labda unaweza kueleza kwa kifupi ilikuwaje mpaka ukawa hivyo?
Actually toka mdogo nimeanza nayo story. Toka mdogo kuna ndugu yangu mmoja alikuwa anajaribu kama kunibaka hivi, sema kwa sababu mimi nilikuwa niko active, nilikuwa nimeweza kumkimbia.
Mm.
Na kama bahati mbaya ilitokea, kwa sababu mtoto wa kike siku zote akishajaribiwa vitu kama vile, anakuwa anaanza, unajua homoni zake zinaanza kukua kabla ya umri, anaanza kusikia hamu hamu, unajua zile inatokea sana.
Mm. Mm.
So baada ya hapo mimi nilipoenda boarding, ile hali ikawa inazidi, yani nasikia kama kufanya mapenzi, lakini boarding ilikuwa Mwanza.
Boarding wapi? Ya girls pekee?
Girls peke yake.
Mhm.
Girls and boys, sema dormitory zilikuwa girls peke yake. Yeah.
Eh, sawa.
So nasikia hamu ya kufanya mapenzi, lakini kila nikiangalia around nakutana na wanawake.
Bwana.
So ile kitu kana nazidi kunikaa kwenye kichwa kwamba vipi, alafu pia nimelelewa na mama, kwa hiyo still yani nimelelewa kwenye mazingira ya kukutana na wasichana tu au muda wote. Unasema niharibu. Baada ya pale pia kurudi nyumbani kwa nakaa kimya, simwambie mamangu. Nenda Kibaha pia boarding. Kule ndo nilipoanzia sasa. Sababu kukutana na watu ambao washazoea toka huko kwao Zanzibar. Tukajiingiza kwenye interaction ya vitu kama hivyo. So as days go on, nilikuta nazidi kukua, like siwezi, hata kama nikijaribu kuwa na wanaume nakuwa it's impossible, siwezi, si feel chochote.
Labda umewahi kutembea na wanaume wangapi mpaka ukagundua kwamba wewe
Wengi sana, 20, wengi sana wanaume.
Wanaume wanawake? Mm.
Nilijaribu kwa sababu ilikuwa mjomba wangu, unajua alikuwa anajaribu, nataka na hamu ya kumwambia aunti yangu nani, lakini sasa nashindwa kutoka anaanzaje. Umeona? Sasa nilipojaribu kuwa na wanaume, mjomba wangu alikuwa anakuja ananipiga. Ananiambia kwa nini unakuwa na wanaume hivi na hivi na hivi, lakini natamani kumueleza kwa nini niko na wanaume, kwa sababu labda nilikuwa nataka niache, unajua kwa sababu watu wengi walikuwa wanaongea. Lakini watu wa nje, sio familia yangu, watu nje walikuwa washanijua mimi nani, kwa wakawa wanasambaza zile habari long time ago, muda mwingi sana. Nikajaribu kutaka kuacha.
Kwanza nakuona kama ulianza mapenzi ukiwa na umri mdogo. Labda sababu ya kuanza mapenzi ukiwa na umri mdogo ni kitu gani? Kwa sababu sasa hivi una miaka 19. Labda unaweza kueleza ni kwa sababu gani ulianza mapenzi ukiwa na umri mdogo?
Kwa sababu nilikuwa, yani ilikuwa iko tu ndani ya unajua ile system ya mwili wangu. Kwa natamani kufanya. Yes, long time nilikuwa natamani kufanya mapenzi.
Ni wewe unavyojiona utakuwa umekuwa hivyo, yani kwamba una homoni za kiume au ulizaliwa na homoni za kike lakini ile hali ilikuja tu. Wewe unavyoona yani kwa the way ulivyoanza mpaka leo ulipofikia.
Nahisi hormones inaweza kama imechangia na pia psychological effect ile yule jamaa alitaka kunifanyia. Nilikuwa
Kwa sababu kwa nini nakuuliza hilo swali? Wapo watu wengi wanaotaka kubakwa, wengine wanabakwa kabisa lakini bado anaendelea kuwa mwanamke.
I think labda tulikuwa nimezaliwa hivi hivi pia at the same time, kwa sababu sijawahi kufeel kabisa kuwa na mwanaume kabisa yani.
Sawa, labda toka ulivyoanza hicho kitu umeshatembea na wasichana wapata wangapi? Yaani kabisa kufanya nao hiyo kwamba sasa wewe ni mwanaume wale ni wanawake ndio wapenzi wako, umeshatembea na wanawake wangapi?
Wengi. Na mara wengi wengi sana. Natoka wengine wakijua kama mimi ni mtu wa aina fulani ndo wanazidi kuja.
Wanaweza kufika wangapi?
40 au zaidi. Yaani 40 na zaidi, wengi sana.
Na labda wewe umekuwa ukiwatongoza mwenyewe au wanakutongoza? Na je, umekuwa ukitembea na wanawake wa aina gani? Yaani kwa umri labda wadogo, wakubwa?
Walikuwa wakubwa, watu wazima yani, miaka 24, 25, 30, 27, yani kuanzia huko. Sasa kutoka na mtoto mdogo, yani miaka 10 age yangu mimi sawa, 16, 17.
Mm. Labda vipi kuhusu wake za watu?
Yeah, wako ambao wanakuja kunitaka wengi sana. Na nishawahi kuwa na mmoja.
Kuna madai kwamba kuna madai kwamba umewahi kutembea na mke wa mtu na ukafumaniwa, labda hilo unalizungumziaje?
Mmoja au wawili. Kweli. Ishawahi kutokea.
Unaweza ukalieleza kwa kirefu kidogo, ilikuwaje yani mpaka ukawa na yule mke wa mtu, ukawa mpaka mkaja mkafumaniwa, ikawaje na nini na nini, kwa sababu kuna madai pia talaka ilitoka kwa yule mwanamke.
Ndio. Yule mwanamke nilivyokuwa na mtu wangu alikuwa akinifuata sana muda sana. Toka mwaka jana, mwaka juzi alikuwa ananifuatilia.
Mm.
Kwa sasa nilipokuja kuachana na mtu wangu, nikamwona yeye bado yupo, nikasema acha niwe naye, na hakuniambia kama yule mara kwanza wakati tunaanza hakuniambia kama yule ni mume wake.
Mm.
Aliniambia anakaa na babake. Kwa sababu ana miaka 30 lakini ukimuona kiumbo chake ni mkubwa.
Mm. Mm.
Ana kiumbo cha kitoto hivi. Kwa hiyo ananiambia babake, mimi sikuwa na hofu na kuniambia kama ana mtoto.
Mm.
Lakini mtoto wake mkubwa ana miaka 10.
Mm.
Basi baadaye kadri siku zinavyozidi kwenda ndo ikabidi ananiambie sasa bwana mimi na mume hivi na hivi hivi na hivi, lakini mume wangu mimi anihudumii, kila kitu nafanya mwenyewe hivi na hivi. Sasa mimi nikafikiria nikaona mpaka na situation wanavyoishi nyumbani kwao ni kama mtu na mwanae.
Mm.
Nikaona hii inaweza ikawa haina issue tu, labda namsaidia tu anakaa tu kwa sababu ndo anamprovide na kukaa sehemu ya makazi. Umeona, akasema okay poa, hamna neno. Mimi nikawa naye, then as days go on nikaja kugundua kwamba yule msichana, sababu yeye pia alikuwa ananiprovide mimi na chakula na nini na nini na kila kitu. As days go on nikaja kukuta kwamba yule mume ni anayuko pale for nothing. Kila kitu anafanya yule msichana mwenyewe. Sasa mimi nikawa najiuliza, maana huyo mume wake hajiulizi ni kwa sababu gani huyu, yani huyu mwanamke wangu mimi anapata wapi hela na nini na kuleta vitu kama hivi. Nikaona hapa hamna mume, hamna mke. Kila mtu ana maisha yake. Hiyo anakaa tu sehemu moja, labda kutokana na aibu kuachana au nini. Nikaona basi haina noma, acha mimi niwe free kutokana na mazingira yenyewe wanavyoishi.
Mm.
Basi kuendelea kuendelea kuendelea, yule akachoka kule. Umeona, kuchoka kule akabidi aombe talaka. Kwamba talaka yule hataki kumpa kwa sababu gani? Kwa sababu hajawahi kushamfumania sana lakini hajawahi kumpa talaka.
Mm.
Baadaye akaona huu ujinga, watu wakashaanza kujua pale kwamba wana anamwambia sasa, anamwambia yule mumewe kwamba bwana, huyo msichana anayekuja hapo ndani ana tabia hizi hizi hizi.
Mm. Yaani ndo anakuchukulia mke wako.
Na anakuchukulia mke wako. Umeona? Yule kuja kusikia vile akampigia simu. Kuna msichana anakuja hapo hivi na hivi na hivi, kwa nini unafanya mambo haya? Story ikaenda ikaenda ikaenda, mwisho akamwambia basi nipe talaka yangu. Unaona, kama kwa sababu hapa mimi sioni faida mimi kuwa na wewe.
Mm.
Sawa, nakupa talaka yako. Yule akaenda moja kwa moja kwa wazazi wake kwenda kushtaki Magomeni. Kwenda kushtaki kwa wazazi wake. Watu wakapanic, unajua akaja mtoto atakuja kumpiga hivi na hivi, tukimuona yule akaja kuniambia ondoka Magomeni, utakuja kupigwa.
Mm.
Lakini mimi nikajiuliza nipigwe kwa sababu gani? Kwa nini wasingeniita tukakaa kikao alafu mimi nikaeleza sababu ya haya yote kuja kutokea, kwa sababu yule ndo mtu mzima, yule ndo kaja kunifuata mimi. Na bila yeye mimi nisingediriki wala nisingethubutu, kwa sababu mwenyewe nilikuwa na life yangu naendelea nayo.
Mm.
Umeona? Basi mimi ikabidi niondoke. Kuondoka akanifuata Ubungo.
Mm.
Lakini kabla kunifuata usiku wake, babake alikuja alituona. Tulikuwa tumekaa usiku hivi kama kwenye kibaraza. Babake akaanza kumpiga pale pale mtaani.
Mm.
Kumpiga, mimi kuondoka naye akaja, baadaye akanifuata. Kufuata tukakaa tukaenda kwa ndugu yake Ubungo. Kwa ndugu yake Ubungo, ndugu yake alitupokea vizuri.
Mm. Mkawa mnaishi pale.
Ona, haina shida, nyinyi njoeni, kaeni. Umeona? Sasa kutokana na ile treatment na ile love ilikuwa ni kwake, mimi nilikuwa siogope nikuonyesha love kwa mtu yote.
Mm.
Nahisi yule dada yake kuna kitu kikamtrigger, labda si jealous, na yeye alikuwa anatamani. Kwa sababu tulipokuwa tupokea anatuambia kabisa haina neno, mbona ya maisha tu, mama mwenyewe anafanya, sasa kufanya hivi na hivi.
Mm.
Nyinyi karibuni, watu wanaongea, acheni waongee. Lakini baadaye wiki mbili nikaona kama ameanza kuchange. Sababu tulikuwa tunaishi mimi na yule, tukipendana sana, tunasaidiana, tunaongea, muda mwingine tunacheka, tuko tunaishi life hiyo.
Mm.
Na pia na mwaso kama mtu na rafiki yake muda mwingine.
Mm.
Kwa nahisi kitu katamani na yeye. Unajua binadamu tena.
Mm.
Basi akaja akawapigia simu ndugu zake, njoeni, yuko hapa Mariam na huyu mtu wake.
Mm.
Kuna watu asubuhi naamka, Yule akawa ametoka, lakini nikahisi pia wale wamefanya vile kutokana na mtaani, ile jamii ilivyokuwa ikiwatukana, ikiwasema, kwa sababu Magomeni kijiji chote kinajua, kwa sababu yeye ni mzaliwa pale. Kwa hiyo nikahisi kabisa hao mpaka kaa baadaye nafikiria, naambia wakati hao wamekuja mtoto wao alikuwa ameondoka, anaambia nenda sehemu anarudi. Kwa nini asingekaa? Yani na alikuwa hana sababu ya kutoka. Na maana alikuwa ashapigiana simu, ondoka, sisi tunakuja, kwa sababu raia wakiwepo nje tutashindwa kuwapiga wote wawili. Sio, umeshanifahamu? Kwa hiyo lazima awepo peke yake kunikomesha kwamba wanipige picha waende wakasambaze Magomeni kwamba tumemweza. Lakini the whole point ilikuwa sio kusema labda wamekasirika na kile kitendo, hapana, walikuwa wamekasirika na yale maneno, kwa sababu wanajua mtoto wao anafanya. Wanajua mtoto wao kama anajiuza.
Kwa hiyo walivyokuja kwako wewe walikuja wakakufuma ndio wakawa wamekunyoa nywele.
Yeah, wakanyoa nywele. Wakaniambia kabisa kwamba hii nywele ndio zinakufanya wewe ujeuri. Kanyoa nywele.
Sasa katika hao ambao wamekuwa wakikutaka, hakuna star,
Star,
mtu maarufu?
Mastaa wapo.